Naitwa Benson Mwanza, karibu kwa wakati mwingine wa neno la himizo. Subscribe uweze kupata ili neno kila wakati. Karibu sana moja kwa moja kwenye neno la himizo. Moja kwa moja msikilizaji, tuweze kupata neno la himizo ndani ya mpango wa mavuno. Nisome Waibrania 12 mstari wa pili, inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Msikilizaji, ili neno lake Mwenyezi Mungu, na hiyo jana tuliweza kuangalia kuhusiana na imani na ambayo ndiyo ushindi wetu. Kupitia imani tunaishinda hii dunia, na ile unataka tu tuangazie zaidi kuhusiana na kumtazama Yesu Kristo, licha ya kwamba mawimbi yapo, na haswa wakati huu na ambapo tunapitia changamoto si aba, ikiwemo ugonjwa wa COVID-19. Na nyakati nyingi utapata watu wakati mawimbi yanapokuja, wakati dhoruba zinapokuja, zinakuja kwa aina ya magonjwa, zinakuja kwa aina ya kupoteza ajira, kupoteza kazi, biashara kushuka, familia zinakuwa hazina amani, na ule ndio wakati mwingi sisi hupoteza tumaini, sisi hupoteza lengo letu, tunamsahau Yesu Kristo na kuanza kubambanya bambanya tukitafuta suluhisho mahala kwingine. Lakini jioni ya leo nimekuja kukwambia hivi, suluhisho lako hautalipata kwingineko, utalipata kwake Yesu Kristo. Na ndo sababu ili neno linatuambia tumtazame huyu Yesu Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kwa nini Yesu akadharau aibu? Kwa nini Yesu alistahimili aibu ya msalaba? Kwa sababu alikuwa na lengo, kwa sababu alikuwa anataka kutimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na si kama Wakristo hatuna budi ila kuiga mfano wa Yesu Kristo. Na hapa neno linatuambia hivi, tumtazame huyu Yesu Kristo. Kwa sababu ipi linatuambia hivi? Tunapomtazama huyu Yesu Kristo, dhoruba zinapokuja, mawimbi yanapokuja, changamoto tunapokumbana nazo, hatutaona zile changamoto, bali tutamtazama huyu Yesu Kristo. Mfano mzuri tunaangalia Yesu Kristo na Petero. Wakati Yesu Kristo alikuwa anatembea juu ya bahari na akamwambia Petro, kuja, njoo. Na Petro maana alimlenga Yesu na alimtazama Yesu, akaanza kutembea juu ya maji. Ghafla akaangalia mawimbi na dhoruba kwenye ile bahari na akaanza kuzama. Hivyo ndo maisha yetu yanavyokuwa, msikilizaji. Wakati tunapopoteza lengo letu, lengo letu ni Yesu Kristo. Ikuwe kwamba mambo hayajakuwa vile tulikuwa tunatarajia, ikuwe kwamba nyakati hizi hatuingii pale kwenye ibada, hatuingii katika fellowship, hatuingii katika mambo crusade na ambazo tumezoea na ambazo kwa wengi zinajenga imani ya wengine. Kuhudumu katika mwili wa Kristo zinajenga imani ya wengi, lakini wakati hayo mambo yote hayapo kwa wakati huu, lakini bado utamtazama Yesu. Ama umeanza kuangalia dhoruba. Dhoruba ni kuambiwa ya kwamba kazi imepotea. Dhoruba ni kuangalia kwamba unaona hapa hata ukijaribu juu chini halitawezekana. Yaani fikra zako zimefika mwisho. Je, utatazama zile shida unazozipitia? Utatazama changamoto unazozipitia? Au utamtazama Yesu Kristo na ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu? Maana kwa aibu yeye alistahimili aibu yote, akaubeba msalaba kwa ajili yangu mimi na wewe. Mbona tumwaibishe? Si tumtazame huyu Yesu Kristo. Unapoangalia matokeo ya imani kwa kuwa na furaha, wewe mwenyewe utashinda mambo unayoyapitia, changamoto unazozipitia utazishinda. Iwe ni kazi umepoteza, iwe ni ndoa yako iko na changamoto, iwe ni uchumi umekuwa mgumu, iwe ni biashara inashuka, hakikisha ya kwamba hautatazama shida ulizo nazo, mtazame huyu Yesu Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, na hapo tutashinda. Maana kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 inatuambia, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungano mazuri mbele ya mashahidi wengi. Hivi ni vita, msikilizaji, vizuri vya imani.
Tuvipige hizi vita, tusiondoke kwenye imani licha ya mambo jinsi yatakavyokuwa, tushike imani. Hubiri hilo neno kupitia hiyo nafasi unayoipata na utaona matokeo. Isaya 26:3 anatuambia hivi, kwa ambao wanamshika utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Usitumainie chochote, mtumainie Yesu na umtazame yeye na atakulinda. Kupata hili neno, subscribe to YouTube channel yangu Benson Mwanza, na kila wakati unapolikosa kwenye radio pia utakuwa unalipata pale kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza. Barikiwa zaidi.